Naam, ni kuhakikishia tu kwamba bado hujachelewa. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zozote hapa Talent Online TV, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukualika tufahamishane kile ambacho tunacho. Na tunaambiwa sasa Haji Manara na Mkude mambo ni bam bam pale Simba, na hii imeandikwa na Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, nami nikaamua kukusogezea uone ni mapenzi gani yaliyopo kati ya msemaji ama ofisa habari wa Simba dhidi ya mchezaji Jonas Mkude. Ni kwamba hii imeandikwa na Haji Manara na ni kwamba ni ofisa wa habari wa Simba anasema kuhusu Jonas Mkude, msimu wa 10 huu wa kiungo fundi Jonas Gerard Mkude ndani ya kikosi cha kwanza cha machampion wa Simba Sport Club. Ni kwamba huwa anasema, huwa ninasema kila siku Jona sio attacking midfielder wala holding au defending midfielder. Yeye ndiyo halisi, yani amezaliwa kucheza eneo la kati tu, mara kadhaa viungo wa ushambuliaji au wa kuzuia kuchezeshwa pembeni au mbele na hata katika nafasi za mabeki wakati, ila sio kwa Master Jona. Yeye ni pale pale katikati ya dimba, kama sio namba 6 basi upangwa namba 8, hachezeshwi winga midfielder wala namba 10 au beki wa katikati. Kwangu mimi huyu ndiye king wa eneo la kati Tanzania, na mbadala wake atazaliwa nchi hii mwaka 21 na 50, yani miaka 130 ijayo. Ni Haji Manara huyo. Lakini pia habari nyingine anaambia uongozi wa Simba umeshaanza kupiga hesabu kuhusiana na mechi dhidi ya Tanzania. Anasema uongozi wa Simba umesema kuwa mchezo wao dhidi ya Mlandege leo utakaochezwa uwanja wa Azam Complex saa 11 jioni, ndio majira haya, ni maalum kwa ajili ya kujiweka sawa ama kuweka sawa kikosi hicho. Simba ni mabingwa watetezi, wana kibarua cha kufunga mwezi Oktoba kwa kucheza na Tanzania Prisons Oktoba 22 uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Simba inanolewa na kocha mkuu Sven van der Broek. Inanolewa na Sven van der Broek, lakini pia raia wa Ubelgiji akisaidiana na mzawa Selman Matola wanaongoza mechi tano za ligi. Wameongoza mechi tano za ligi na kushinda 4 huku wakiambulia sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo benchi la ufundi litakuwa na kazi ya kukiongoza kikosi hicho kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege FC kutoka visiwani Zanzibar. Lakini akizungumza na Salehe Jembe, ofisa wa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa wanatambua wana kazi ngumu ya kucheza na Prisons, ila kabla ya kukutana nao watacheza mechi ya kirafiki kujiweka sawa. Nukuu, anasema tuna mechi ngumu za kucheza ila tupo tayari, na kabla ya kukutana na wapinzani wetu Tanzania Prisons tutaanza kutoka burudani leo mbele ya Mlandege kwenye mchezo wa kirafiki utakaochezwa uwanja wa Azam Complex. Anamaliza anasema mashabiki wetu ni wakati wa kujitokeza kwa wingi uwanjani kushuhudia burudani ambayo ilikuwa imekosekana kwa muda mrefu. Ndivyo alivyoweza kusema Haji Manara namna hiyo. Lakini habari nyingine inaambia mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka shirikisho la soka la Burundi FFB Ramadhan Kabugi amefunguka kuwa kitendo cha Yanga kumsajili Saidi Ntibanzokiza pamoja na kumpa ajira mwalimu Cedric Kaze itasaidia timu hiyo kutoa kombe la ligi msimu huu na kuweka rekodi ya pekee kwenye ligi kuu bara. Kabugi amesema Ntibanzokiza ni mchezaji mkongwe na mzoefu kwenye soka la ushindani kwa kuwa ameshacheza kwenye ligi kubwa za Ulaya, lakini mbali na hivyo ni mtu mpambanaji anayejua ama anayekuja kutibu tatizo la uhaba wa mabao ndani ya Yanga, huku akiongezea kuwa Kaze ni kocha ambaye ubora wake ni wa juu na utaipa mafanikio Yanga kitu kizuri zaidi. Anakwenda kuungana na Ntibanzokiza ambaye alishawahi kufanya naye kazi miaka ya nyuma. Wakati akipiga stori na Champions Ijumaa, Kabunge amesema Yanga wamefanya usajili mzuri sana kwa sababu Ntibanzokiza ni mchezaji mwenye kiwango, lakini mbali na hivyo ni mpambanaji akiwa uwanjani. Anasema unaweza ukaona alivyocheza dhidi ya Tanzania Pale uwanja pale alikuwa amekaa miezi 4 bila kucheza mechi ya ushindani. Lakini sasa akikaa na Yanga akafanya mazoezi na kuelewana na wenzake vizuri, bila shaka anakwenda kuwapa ubingwa Yanga ambao wamekosa kwa miaka 3 sasa, alisema Kabungi, na kuongezea kuwa kuhusu ujio wa Kaze ni faida nyingine kwa Yanga, kwani ni kocha mzuri na akiungana na Ntibanzokiza timu hiyo itafanikiwa sana, alisema Kabugi. Lakini pia nina habari nyingine kutoka Jangwani, tunaambiwa Yanga inayonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze baada ya kusaini dili la miaka 2 jana Oktoba 16. Mtambo wa kutengeneza mabao kwenye kikosi hicho Kalinho raia wa Angola sasa yupo tayari. Kiungo huyo amehusika kwenye mabao 3 kati ya 7 ambayo yamefungwa na Yanga ndani ya ligi kuu bara. Alimpa pasi zote mbili Lamine Moro, ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City na Mtibwa Sugar, wakati Yanga ikishinda bao 1-0 kwenye mechi zote mbili. Bao lake la kwanza alifunga Oktoba 3 uwanja wa Mkapa, wakati Yanga ikishinda mabao 3-0, alipewa pasi na Deus Kaseke. Lakini kwenye mechi hizo 5 za ligi kuu bara, Yanga ilikuwa inanolewa na kocha mkuu Zlatko ambaye aliweza kufutwa kazi Oktoba 3. Hebu tuitazame na habari hii nyingine kwamba uongozi wa Azam FC umesema kuwa una kazi kubwa ya kufanya msimu huu wa 2020-2021 kutokana na ushindani uliopo ndani ya ligi kuu bara. Kwa sasa Azam ikishika namba 1 kwenye msimamo baada ya kucheza mechi 6 na imeshinda zote. Safu yake ya ushambuliaji imetulia jumla ya safu yake ya ushambuliaji imetumia ama imetua mabao 12 huku safu ya ulinzi ikiruhusu mabao mawili ndani ya dakika 540, kwamba safu ya ushambuliaji imeweza kufunga mabao 12 lakini ulinzi pale imekubali mabao mawili ndani ya dakika 540. Akizungumza nasi ofisa habari wa Azam FC Zakaria Thabit amesema ushindani ndani ya ligi ni mkubwa na kila timu ipo vizuri, hasa inapoingia uwanjani. Kwa hesabu zake ni kupata pointi 3 kama ambavyo sisi tunahitaji pia kuwa ndani ya uwanja. Nukuu, anasema kikubwa kwa sasa ni kuona kwamba kila siku tunapata matokeo mazuri na kuendelea kuweka rekodi, kwani hakuna timu ambayo haipendi kupata matokeo mazuri. Tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu pamoja na wachezaji kwa namna wanavyotimiza majukumu yao ndani ya uwanja. Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo tunayafanya kila siku, alisema Zakaria Thabit. Lakini Azam FC ipo kibindoni, imejikusanyia pointi 18 ikifuatiwa na Simba iliyo nafasi ya pili ikiwa na pointi 13, sawa na Yanga iliyo nafasi ya tatu, tofauti ikiwa ni kwenye mabao ya kufungana na kufungwa. Yanga imefungwa bao 1 na kufunga mabao 7 huku Simba ikifungwa mabao 2 na kufunga mabao 14. Namna hiyo ni mkusanyiko wa habari za michezo na burudani hizo kutoka Talent Online.